Yangu.
Nikusomee. Hmm?
Wewe.
Ah, wewe sikiza nikusomee kila kitu.
Ngojea.
Usinishike,
Hmm?
Pana,
usinishike.
Hmm?
wacha.
Haya.
Niachilie we.
Leta hii simu yako kwanza.
Akamwambia huyu msichana kuna vile amekuwa akitusumbua sana.
Leta hii simu yako kwanza. Eh?
Nimempeleka, nitakuwa nimesha mblock kwa sababu atakuwa ashatumia pesa yake.
Wacha na mimi.
Unaona? Kwa sababu atakuwa ashatumia.
Wewe, hebu leta simu yangu wewe.
Ni nini bro? Ni nini?
Leta simu yangu.
Siongee na wife yako.
Wewe, leta simu, leta simu yangu wewe.
Ni nini bwana? Hmm?
Sweetie, kusema ukweli.
Sahi sahi.
Eh? Eh?
Mimi sio switi wako. Ningekuwa switi yako ungenifanyia kitu yenye unanifanyia saa hii.
Eh?
Nikikupea pesa unaniletea documents.
Mimi? Eh?
Kumbe nilikuwa na sign documents za uongo.
Eh? Eh? Nini? Mimi?
Nilikuwa na sign documents za uongo za kwenda majuu.
Eh, sijakula pesa yako. Eh? Eh, si vile mimi na sweetie mimi nakupeleka majuu.
Usikuwa unanirekodi nikifanya 1 2 3. Walai. Kito wewe. Unawaona? Unawacheki? Wanakaa hivi. Sasa. Yes. Sasa hapo sasa unaweza anza kurekodi sasa. Haki Kito mimi nakushuku.
Sitakurekodi.
Anyway, ni sawa.
Mimi ni kijana mzuri sana. Naaminikana.
Sasa bro, wewe anakaa ni kama principal na nini bwana?
Ni kama prince.
Anakaa principal, huyu anakaa tu cheki, cheki. Umewamulika?
Acha nirudi hivi niwamulike kwa uzuri yani.
Eh, Kanya apiga story vizuri. So guys, hawa sasa tumewaona wakiwa wanatokea pale mbele, kuna gate iko na hapo. Tukakimbia mpaka hapa. Tulikuwa na man Kito hapa. 1 2 3. Lakini sasa ndugu yangu unajua sijanawa mikono. Sasa ndawagotea.
Nataka kuwasalimia.
Naona mambo yangu usiwahi salimia mtu. Usiendange tu ukisalimia stranger. Anaweza kuwa ameshika vitu kadhaa.
Ndio msalimia na ngumi ndogo.
Ah, hivi anaweza fikiria mi ni mwizi.
Hiyo.
Najua hawa wazee wakubwa hawa wanaitaka millennium mama millennium. Millennium.
Unaona venye nimekupromise ati nikienda majuu mshahara yangu
Anapiga ka story ka smart.
Sisi tunaenda maji.
Ati mshahara wake sijui.
Tunaenda.
Acha niwakutie tu hapo, si ndio? Okay. Mungu wangu umenipenda, ukanipa hii kazi, unibariki wakubali.
Huwezi jaribu hapa hapa.
Niaje kiongozi?
Eh? Poa poa poa.
Uko poa eh?
Eh.
Ah, sasa marembo.
Poa sana.
Unajua mimi ni mgeni hii area.
Eh.
Usishangae kwa nini nimewasimamisha. Nilikuwa natafuta nini? Resort fulani inaitwa nini? Hii kajina inapotea. Hii resort tumeambiwa inaitwa aje? Kajina inapotea. Inaitwa sijui ni Q West, Q West, Q West.
Kiwesti.
Q na West.
Hai. Hai.
Q West Resort.
Unajua huko wewe?
Resort inaitwa Resort inaitwa Kiwest sijui.
Eh. Eh.
Ah, okay.
Eh.
Sawa basi mi nilikuwa okay, nilikuwa na kamu hivi, nilikuwa na kuna yenye inatengenezwa pale, so nimeenda nikauliza wakaniambia pia wao hawajui.
Eh. Eh.
Sasa I think mwenye amenipatia map ni kama amenipatia vibaya. But anyway, apart from that, personally I'm a journalist, unaona, na waka na media inaitwa True K TV na tunakuanga na vitu mbili tatu.
Eh. Eh.
Apart from mimi kupotea, nimeona wacha tu niwaulize maswali mbili tatu. Unaona?
Hai, eh.
Siko ubaya, naona unakaa
Eh. Unajua huko kusema kweli wewe?
Sijui hiyo anatafuta lakini amesema tutaonekana kwa TV.
Eh. Eh. Eh.
Actually you're right, you're right.
Ai. Eh.
Tunaonekana kwa TV na kuna pale kamera and mi nataka niwaeleze tu kweli eh.
Eh. Eh.
So whatever I'm doing, tunafanyanga, tunaweza ongea tuna watu tuwaulize life iko aje, more especially tunaulizanga couple sana sana. I don't know whether nimepatana na couple ama nyinyi ni maybe family.
Pana, huyu ni si pape, huyu ni siti yangu.
Ehe.
Eh, huyu ni siti yangu.
Hii ni lollipop.
Eh, hii ni siti yangu hii. Eh, hii ni siti yangu bwana.
Okay.
Eh.
Mi naitwa Jay personally.
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Eh. Mi naitwa Peter.
Peter.
Eh, au Man P.
Man P.
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Grace.
Gracie.
Hiyo moja tu. We si Man G. P, P yani Man Peter ni yani Man Peter. Hivyo ndio unaitwa ama? Umesema we ni Man Peter.
Mimi naitwa Peter.
Aha.
Lakini iye sweet ananiitaga sana ni Man P.
Man P.
Ndio nasikiaga
Unasikia poa?
Nasikia poa.
Yeah.
Kama wamekubali tuongeleshane kidogo.
Oh, mnaweza kubali tu tuongee, tupige tu story. Twende tu tukiongea tu. Sina shida. Usiogope bro, anaona.
Mimi naona
Unanishuku?
Naona kama
Unaona kama nini bro?
Naona kama
Tuko sawa hapa? Hebu acha tusimame tu hapa kidogo. Acha nisimame na nyinyi hapa katikati. Okay. So umesema unaitwa Peter, si ndio? Na wewe unaitwa nani?
Gracie.
Gracie. Nimewambia tunaongeanga mostly na couples na mkikubali tuongee zaidi, tunakuwa pia na kazawadi kidogo ka ku appreciate kwa sababu umetupatia hiyo chance ya kuongea na nyinyi, na pia sijui unakaa unanikalia kama wewe ni kiongozi fulani, leader hivi.
Bana, unajua mimi tumekutana naye, mimi sijai kukuona.
Sio mimi. Nauliza yani wewe sio leader, sio leader wa maybe mzee wa eh?
Ya. Unajua saa zingine lakini ni kona na kazi nafanyaga ABCD. Lakini
Si ya leadership. Okay. Wacha nikuelezee vizuri ndo usione kama maybe nitakuwa by any chance naingililia kazi yako ama ndio unielewe. Unaelewa? Sisi tunafanya media na mostly tuna focus na families. Kumekuwa na a lot of chaos. Unapata watu wanaoana, wanafikisha miaka kadhaa, wanachitiana, wanafanya nini. Okay, according to wewe madam, if I may ask, ni nini inafanyanga ndoa iitwe ndoa? Nini inafanya ndoa ikuwe strong?
Kuaminiana.
Kuaminiana. That is trust. Another word?
Mimi najua tu mkiwa mnaaminiana na mnapendana.
That's all. So like he is your hubby.
Mpenzi wangu bado tujaoana lakini tunaelekea hapo.
Oh, so is your fiancé. Fiancé. Ah, bro. Mi nilikuwa naona kidogo ni kama miaka imesonga songa kidogo ama paka mzee bado anakunywa maziwa.
Lazima hapa hakuna miaka. Saa zingine mtu kutafuta switi yake, kitu yake, unasikia uko na raha.
Unasikia uko na raha Kabisa.
Si ndio? Si ndio?
So mimi apart from raha yenu ama sweet yako, ningependa kujua according to wewe, huyu ni fiance wako, si ndio?
Eh.
Nini inafanya ndoa ikuwe strong according to wewe?
Ikiwe sawa.
Ikuwe sawa.
Ikikuwa sawa lazima unajua nayo paka lazima ikunywe kama maziwa bwana. Kitu paka lazima ikunywe kama maziwa. Lazima at least hata kama mtu ako na miaka gapi, kuna mtu amesema ati kumekaa hivi kumekaa hivi, hakuna kitu kama hiyo.
Haijakatazana.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
So Hii ni sweet yako?
Lakini ni siti yangu. Eh, hii ni siti yangu.
Yako peke yako?
Eh?
So saa hii sweet yako, cha mzee nikuulize, hii sweet yako, for example upate iko na mtu mwingine, unaweza ukafanya
Hey, wewe. Si ni kama kuchukua paka kunikata bwana. Ni kama kuchukua paka kunikata.
Wacha nikuwekee hii hapa una
Ni kama kuchukua paka kunikata.
Ah, huwezi kubali?
Siwezi kukubali. Nikubali aje? Nikubali siti yangu. Hapa siwezi nikakubali.
Kedo wako.
Siwezi nikakubali hata kidogo.
Madam, according to you, inaonekana man pia hapa ni mtu mwenye anapenda kupiga story vizuri. Hebu tuambie ni nini ilifanya ukampenda? Tuambie ni nini ilifanya wewe umpende. Acha nikuweke hii. Man P siwezi shika huku. Nimeshika tu jacket.
Wewe hata nimeshika mahali, umeshika mahali namna gani wewe?
Ah, siwezi kubali.
Yeye ni mtu mzuri sana. Na ananisaidianga. Actually ananisaidia niende majuu. Oh, vile umekutana na sisi hivyo tulikuwa tunaongelelea vile nafaa kutravel.
Oh, okay.
Ehe, yeye ni agent.
Kwani ulimpenda juu ya kunini?
Hapana, lakini Hapana.
Ulimpenda juu ya anataka kukusaidia? Jamani, pia anaweza kuwa, hebu tuambie, hebu karibia bro. Tusikize hii kitu vizuri. Ehe.
Ni venye tu yeye ni mtu mzuri, ako na moyo mzuri. Mtu tu unaona si kila mtu anaweza kusaidia.
Na si kila mtu anaweza kutoa nyumbani kwenyu kwenye kuna shida, anataka uende ukasaidike na usaidie familia yenyu. Oh, venye niliona hivyo nikaona, alafu kaniambia ananipenda, anataka nikuwe wake. Mi nikaona ni mtu mzuri, wacha nijaribu.
Ehe. Okay. Man P. So umesema, si ulikuwa umesema ni fiancé wako, tena unataka kwenda majuu ama sijaelewa hapo?
Before tulikuwa tu tunaongea nikuwe wake.
Okay.
After nimemwambia sasa nimekubali kukuwa girlfriend yake, akaniambia ako na agency ya kupeleka watu majuu. Nikamwambia naweza tamani sana kwenda ndio nisaidie familia yangu huko nyumbani. Sasa si ndio tukaanza hizo process, akaniletea documents, nikasign hivyo, nikaanza kuprocess, akaanza kuprocess.
So Mapenzi yenu ilitokea hiyo area?
Kwanza tulikutana venye unaweza kutana tu na mtu tukaanza kuongea. After that tumejuana na ameniuliza nikuwe girlfriend yake, ndio akaniambia ako na agency ya kupeleka watu majuu.
So ukaona pia wewe uende.
Hata kama mimi ni mpenzi wake, siendi milele, si nitaenda na nitarudi.
Okay. Bro, according to wewe, okay, unakubali mrembo aende akafanye kazi kule?
Huko. Unajua nimekubali mrembo aende huko. Lakini mrembo tuko tuna at least nione tumesaidiana na yeye.
Oh. Okay. Ndiye tu bibi ama kuna mwingine umewahi kuwa naye maybe ama uko na yeye ama according to... Wacha niulize huyu. Wacha niulize huyu.
Na kwa nini unaniuliza maswali mingi namna hiyo? Mimi tumekutana na yeye pale. Si tumekutana na rafiki yangu pale. Nini unaniuliza maswali mingi hivyo?
Okay.
Kwa sababu Wewe unaniuliza maswali mingi.
nimewacha.
Na ukianza kusema ukweli, wewe ulikuwa unataka kusaidiwa, kuenda mahali ulikuwa unataka kuenda. Si ndio kusema ukweli?
Ndio.
Na ni nini kama unataka?
Wacha nikwambie tu kweli, Man P, eh? Hiyo kuuliza mahali ya kupotea njia, nilikuwa tu natafuta namna ya venye naweza waongelesha. Unaona? Si unajua huwezi kuta mtu tu muapproach mara moja ati mi nafanya na media nini. Lazima kwanza ujifanye umepotea njia, maybe alafu ndo umwambie. Mi ukweli ni nafanya na media, sikuwa nimepotea njia. Hiyo ndio ukweli. Na mbele ya Mwenyezi Mungu anajua. Unaelewa? Sijataka nikudanganye. Kuna haja ya kukudanganya kweli, ndugu yangu?
Unajua ndugu yangu, mimi nakuangalia, mimi nakuogopa. Sijui kwa nini.
Kwa nini?
Au unataka kunichukulia tena mrembo hapo? Najua mimi sikuamini sana.
Siwezi
chukua, mimi sikuamini, sikuamini sana.
Okay.
Mimi ni wako, nani ananichukua?
Si ninashindwa, hapana, hata nimeshindwa, hata nimesaga nikashindwa. Unajua hii watu siku hizi mimi namuogopa sana.
Unatuogopa?
Mimi simuamini.
Sawa basi. So, mzee, ndio uniamini sasa. Mimi tunafanyanga challenge fulani ambayo maybe umesema maybe mko na plan fulani ya kufanya ya kwenda hiyo majuu, hiyo ni yenu, mimi sijui, lakini kama venye tumetumwa na media yetu, wakubwa wangu wameniambia nikipata watu ambao ni loyal, mtu ambaye anapenda mume wake vizuri, mume wake anampenda mke wake vizuri, tunawapatia kitu kama 10,000 ya kushukuru tu, ya kushukuru tu, yani there are people who are loyal in this world. Unaona? Do you know when you are loyal to him, he is loyal to you? That is, mna bring a very beautiful family. Si unaelewa? Because hata watoto wenu watakuwa na grow wakisema, "I want to get a lover kama my mom, I want to get a lover kama my dad. Somebody will love me the way my dad loves my mom. Somebody will love me the way my mom loves my You understand?
dad."
Yeah, that is why we given this money. It's not my money. Someone's money ambaye hata wengine zingine zinatolewangwa pia na mafans wetu wanasema, ukiwahi pata mtu ambaye ni mloyal, mpatie, anipigie simu, kwa sababu watu wengi sana wanacheat hapa nje. Unaona? So, are you okay with it?
Mi niko sawa juu I know I'm loyal.
Mzee, ni nini unasema? Hey? Mbona unasema hey?
Ai.
Wewe uko sawa nayo, mzee?
Hey, mi sioni.
Hebu ongea na bwana yako.
Nini unasema huoni?
Shida iko wapi?
Si mimi ndio peke yangu kwa maisha yako? Na wewe ndio uko peke yako kwa maisha yangu.
Mzee, Si kitu ngumu.
sasa ni nini?
Ama ni kitu ngumu?
Mimi na wewe tunapendana na unajua vizuri sana kwenye umenitoa. Sina mtu mwingine, ni wewe tu peke yako.
Mkaribie umseduce kidogo ndo akubali. Unajua mzee anataka
Eh,
nini?
Mimi ni wako peke yako, hakuna mwingine.
Mimi nitaku Mimi sitakuacha. Sitakuacha. Eh, sitakuacha.
Sasa mzee, kubali tu tufanye hiyo maneno. We just go through your phones. Tunapitia simu yako, tuna confirm kwa messages, kwa WhatsApp, everything tuna confirm kwamba you're loyal to him. Na wewe mzee tuna confirm you're loyal to her. Then we hand over the 10,000. Sisi tunaenda zetu.
10K.
Unakubali wewe?
10K.
Nipeane.
Hii, 10K saa hii na tunatembea tu hivi.
Eh, nipeane. Sweetie, niwache.
Ngoja, pesa 10K.
Pesa.
Saa hii tunatoa wapi 10K tukiwa tunatembea?
Eh, unajua mimi naogopa hii watu.
Hiyo pesa
Mimi hapana, mimi sweetie, mimi naogopa.
Si, kumpea tu simu.
Mimi hapana, mimi naogopa hii watu.
Si mimi ndio peke yako, peke yangu kwa maisha yako. Si umpe tu simu na mimi nimpe yangu tuchukue 10K.
Alafu nikimpatia.
Tupewe 10K tuende. Hakuna kitu wanafanya.
Lakini usiniwache. Lakini
Sikuachi.
Unaogopa ama mzee una cheat?
I promise.
Simu ni
I promise.
Hebu niambie ukweli, ama una cheat?
Simu nikupatie.
Ama una cheat? Niambie ukweli mzee. Una cheat?
Hai.
Ama una cheat? Niambie ukweli. Kama Kama una cheat.
Hebu jibu. Ama una cheat?
Sweetie, unaonaje wewe?
Kama una
Nipeane.
Eh, mi sina shida, si.
Hebu wewe peana yako wako aone example.
Mi yangu haina shida.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Haya. Na wewe leta yako mzee.
Mpe 10K. Kai 10K. Aki.
Lakini sweetie.
Si ni pesa mingi.
Si ndio?
Napeane sweetie.
Eh.
Lakini sikuja mimi napeana. Unajua hii watu siwaamini, siwaamini wewe. Mimi si
Hakuna kitu anaweza fanya.
Kwanza kuna mtu
Hakuna messages. Kama hakuna messages kwa simu yako.
Hakuna mtu amepiga. Eh, inaitana. Ah, inasema no number. Tukate kwanza tu muongee baadaye, si ndio?
Eh.
Okay. Sawa sawa. Haina shida. Sasa si unaona si kitu ngumu. Mbona unasema uniamini mzee? Eh? Tunachangamka ama namna gani? Hebu hata fanye mzee akuwe comfortable. Unajua mzee ni kama haelewi hii maneno.
Lakini
Eh?
Lakini
Mzee, tusimame hii area ama huku? Tusimame hapa hivi. Eh, kujeni, msije mkasema nataka kuwa na simu zenu. Ah, hapa hivi. Okay. Hapo tuko sawa?
Tuko sawa.
Kabisa eh? Haya. Sawa sawa. Eh, umeamua kuhang na yeye. Umeamua umwachili.
Eh, nimeshindwa.
Simwachilii.
Lakini simu tumepeane aje sweetie?
Si tunaziona ndizo hizi. Hakuna penye anaenda nazo.
Ziko hapa mzee. Mbona uko na shida? Kwani uniamini?
Unajua naona kama unajua vile tulikuwa na yeye vile naona kama sikuamini. Nini kwa nini?
Unaona kama anamtaka?
Eh.
Ah, mzee. Na wakati anaenda huko majuu, kwani huko ataona na watu wengi sana mzee.
Sikatai lakini we.
Ni kitu yako. So if I may ask mzee, tuhuwa tunapatia watu nafasi tu kidogo, unashika mwenzako ama unaongea, unaambia tu mwenzako kitu moja mzuri, Kitu moja tu tamu ambayo umetamani kumwambia for a while na hujakuwa ukimwambia, unamwambia tu hapa wazi na usiogope. Mrembo, feel free, angalia mzee wako, mwambie tu kitu moja tamu, hata umpe tumate tu ili you know hatujui wewe umeishika simu yake?
Ah, ah.
Hujaishika simu yake na unashikanga simu yake?
Mimi? Hai, simu yake. Kushika simu yake.
Kuangalia angalia maybe ma messages zenye anatumiwa.
Ma message. Ah, sana sana kusikasika yangu hivi lakini
Hujashika yake.
Hai, hata nimeshindwa namna gani bwana?
Ehe.
Eh?
So shikangi yake.
Sweetie, unafikiriaje we? Simu tumepeana kwa nini?
Wachana na simu.
Bado uko kwa simu.
Oh, ah, unajua mimi
Hakuna shida.
Mbona hiyo kitu ni kama imekuuma
Hapana, hapana eh.
Haya.
Na ni kwa nini uko hivyo? Ni kwa nini hutaki? Si hakuna kitu anafanya nazo kusoma messages.
Yes.
Labda hata ni za Safaricom atasoma, hakuna kitu kubwa iko huko.
Na hakuna kitu kubwa, hata mimi nitasoma za Airtel.
Na ni hivyo.
So, hebu nataka tu dakika tu.
Na wametuweka sana.
10K hata tunaweza enda lunch.
Ai, ai, ai.
Hoteli yoyote unataka, si ndio? Hapa tu around. Yeah, lakini si usiende Serena, utapatiwa smoke peke yake.
Eh. Oh, unaonaje?
Eh, haya.
Ah, sweetie, nataka tena eh?
Wachana, wacha akae na hizo simu. Wacha, wacha afungue aone kenye anaona atupe.
So before niangalie, ndio namwambia tunapeanga watu chance. Na kupatia chance, unamwangalia, unamwambia maneno matamu yenye umetamani kumwambia, unaelewa? Unamwambia tu maneno matamu na wewe pia unamwambia maneno matamu. Acha niwapee nafasi, nikae tu hapa kando kidogo, mwambie.
Hai, unaonaje kusema ukweli?
Wachana na mambo ya simu. Mimi nimekuambia, I promise you, unaona ikienda majuu, mshahara yangu ya kwanza wewe ndio nitatumia sababu nakupenda.
Si tunasema hivyo. Ah, ya. Hata msara, hebu hata msara ya.
I promise wewe ndio nitatumia mshahara yangu ya kwanza ndio ujue nakupenda.
Ah, good. Hey, nimesikia raha. Ah, nimesikia poa sana. Eh, ah, ya. Nimesikia poa poa sana sana sana. Kama utamsala yako utakuwa na unaonaje? Unaona mimi wewe ulinionaje?
Wewe uko sawa.
Lakini ulionaje? Nilifanya kitu ya maana. Mimi nataka Nataka uende majuu.
Si ndio? Hata sidhani naweza pata mtu kama wewe kwa hii maisha. Mtu ananisaidia hivyo.
Mimi nataka uende majuu.
Ndio maana nitakaa na wewe maisha yangu yote.
Ulinionaje kwa ofisi? Wewe uliniona nikikuwa mtu mbaya?
Ah, ah, wewe sio mbaya hata kidogo.
Ulionaje wewe?
Niliona uko sawa. We ni mwanaume na nusu.
Ah, okay.
Sawa sawa. Sasa juu umeshaambiana, inaonekana hiyo kwenda majuu yenu ni tamu sana, but ni sawa. So what actually we unataka tuanze na simu ya nani kuangalia?
Hata yangu ama yake.
Yako iko sawa? Tuanze na yako, tuanze okay. Kama unataka tuanze na yako, hata hakuna haja niulize mzee juu mzee naweza muuliza aanze kunipeleka hivi hivi. Okay. Haya. Sawa. Mzee, mzee mzima.
Eh? Yes.
Ni wapi penye labda unaweza shuku anaweza kuwa kuna mtu kamemtumia message mahali hivi? Tuanze WhatsApp ama tuanze kwa messages ama tuanze wapi exactly?
Tuangalie kwa message.
Kwa message. Eh? Kwa message hapo ndo sasa mimi ninaanzanga hata mimi. Message ya mwisho imeingia. Imeingia message inasema hivi. Ah, niweke tena. This time naangalia ukiweka ndio ni next time kama utakuwa umekasirika ama utakuwa umecheat ndio nijue. Safaricom ndo imeingia mwisho, M-Pesa. Okoa Jahazi, ulikuwa umeokoa. Okay. Aha. KCB, Safaricom, Jemima, Jemima ndio wa kwanza hapa. Jemima ni nani?
Ni rafiki yangu.
Haya. Hii kuna Jemima ni nani?
Ni rafiki yangu.
Ni msichana ama ni mwanaume?
Ni msichana.
Okay. Kuna Marian. Marian ni nani pia?
Ni msichana, rafiki yangu pia.
Unawajua hao? Lakini hao ni wasichana tu. Wacha tusinini. Kuna Susu. Susu. Ni mwenyewe ama ni mwenye? Mwenyewe ama ni mwenye? Tumie tu namba peke yake. Bro, hapa kwa messages zimefika hapo. Wacha tuingie WhatsApp tu confirm, si ndio? Ndio tuangalie kama mambo imechemuka huko. Mambo kama imechemuka itakuwa imechemuka. Kito, kuja kidogo. Eleza huyu client kwa ofisi mbio mbio, shika. Client anakuja kwa ofisi. Elezee. So, aha. Wacha nitumie hii mzee wangu ama wacha nitumie hii. Aha. Okay. Kuna okay. Kuna mtu anaitwa Jennifer. Jennifer namjua? Jennifer ni msichana? Okay. Kuna Joshua. Joshua unamjua bro?
Ni kazini yangu.
Joshua unamjua? Unaona nikisoma kitu yenye ujui usinyamaze. Juu ukinyamaza
Unajua sasa wakati nimekupea hii simu niko na wasiwasi naye kwa nini?
Kwa nini uko na wasiwasi na yeye?
Na wewe na wachana huyu ni sweet kwa na wewe.
Okay, wasiwasi yako kwangu uko na yeye kwa nini? Kwa nini?
Mimi wakati nilikupatia ai.
So wasiwasi ni simu mimi kuiba ama ni wewe kucheat?
Si kuiba, lakini
ama ni yeye kucheat? Oh, hutaki kupata kuna mtu mwingine ana alafu uko ready, hutaki kupigwa heartbreak.
Ah.
Okay. Haya. Umesema Joshua unamjua? John Kamau, John Kamau unamjua?
John Kamau.
John kama unamjua? Hawajui?
Mi sina mtu mwingine. Huko watu wenye wako ni wa nyumbani peke yake.
Okay. Sawa. So huyu jamaa unamjua? Amemtumia message.
Hai.
Haumjui? Huyu ni nani? Umemuita Juma. Sijui Juma.
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Juma. Mlikuwa mnasoma na yeye?
Mm.
Juma. Hey! Amefuta message zake. Ame clear the chat. Ama tuweke anti delete to confirm.
Hai.
Si mtu mbaya, hata wewe unajua mi sina mtu mwingine kwa maisha yangu. Juma tulikuwa tunasoma na yeye.
Okay. Acha tuangalie kwanza. Acha tuone love. Ni search hapa love. Nini love ni ngapi uko nayo hapa? Love, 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 love. Umemsave aje huyu?
Babe.
Umsave babe. Okay. Bro, unakuwa na namba ngapi zenye uko WhatsApp nazo?
Uko? Hai, mimi sikuwagi na namba mingi, namba mbili.
Mbili peke yake?
Eh, sikuwagi na mingi mingi.
Okay, za WhatsApp.
Eh, sikuwagi na mingi.
Sawa. Okay. Nafikiri ni hiyo babe peke yake naona hapa. I think you're okay.
Siwezi cheat.
I think she's okay, bro. She's okay. Kwa hii labda kama kuna mahali pengine penye unaweza taka kuconfirm ama uko sawa?
Mimi niko sawa.
Wewe unamwamini kabisa akucheat, si ndio?
Eh.
Okay. That's cool. It's nice not to be cheating, eh? Okay. Haya, weka password yako. Okay. Okay, to password. Okay, thank you. Haya. Naona kuna missed calls kama nne saa hii. Ama ndo ilikuwa inapigwa wakati tulikuwa nayo hapa. Haya. Si tumekuwa na wewe. Sasa ni 70, sasa ni 15:23. Nimepigwa 15:17. 15:17 si tulikuwa na wewe na nyinyi hapa.
Si ndio? Sijampigia simu.
Watu mtu amepiga amemsave. Amemsave wife.
Wife?
Mpiga ama ni mimi naona zangu. Si ndio hii? Imeingia 15:17.
We.
Eh? Nani? Missed call ngapi?
Mbili. Wife.
Eh? Sweetie na vile nimekupenda.
Wife ni nani?
Eh?
Nani umesave wife kwa simu yako?
Mimi nakusifu sweetie.
Hii imeseviwa wife, sio sweetie.
Ah, we, Sweetie umeangalia mzuri.
Unaona kasi na macho. Hebu muonyeshe hiyo.
Hapana, umeangalia mzuri. Nimekusifu nime
Si ndio hii hapa imepigwa tukiwa na tumesimama na nyinyi tu hapa. And actually I think ilikuwa inaonekana hapa. Kuna time ni mpaka nikamwambia ina nini inapigwa, imepigwa na mtu mwingine, hii namba ya 19 mwisho na hii 19 imepiga missed call moja, hii ingine ikapiga missed call mbili.
Nataka uniambie wife ni nani?
He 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 he. Mimi simjui. Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua, sweetie.
Mimi sasa najua aje na simu ni yako?
Wewe ndio unajua, sweetie. Kwani unataka sweetie, unataka kunichukia aje kusema ukweli?
Sikuchukii. Nataka uniexplainie wife ni nani amepiga saa hii tukiwa tumesimama hapa na sijakupigia simu.
Hapana, ule mimi najua. Wewe bana sweetie.
Hebu tuingie messages before we panic to confirm who is this person ambaye amemsave wife.
Eh? We.
Unaona? Okay. Message hapa, amechat. Amemwambia, "Hello darling." Ah, sio huyu, ni the other party. Amemtext, "Hello darling, imekuwa ni kama siku 3 you've not communicated. Is everything okay?" Huyu akamwambia, "Yes, everything is fine. I'm only doing What we had agreed to do.
Eh, we.
Si unajua sio vizuri, sio vizuri nikipiga piga simu, maybe kanaweza kajua kitu kinaendelea.
Eh?
Huyu akamwambia, "Yes, I know, but please, we jua hiyo kitu kuna vile hiyo kitu kuna, si usikize mzee, mimi hata sija nini, kuna vile sielewi.
Hebu achana na simu wewe. Bana, wewe wacha mambo, Acha mambo ya simu.
Huyo msichana anaweza kakuambukiza ugonjwa mkilala lala na yeye sana. Tafadhali be careful, my love.
Haya,
Unaona?
My love.
Hapana.
Ngoja, achana na simu.
We.
My love.
Wewe wewe unajua
My love ni
Tulia mzee, tulia mzee.
unajua unajua unatupiganisha wewe.
Aya. Ngoja.
Eh?
Huyo akamwandikia
Mimi ni nani?
Unajua ni sisi, unajua ni sisi wako nakuja kuniharibia wewe.
Akamwambia, "Please, mimi siwezi nikalala na yeye, si unajua kazi yenye imenileta kwake saa hii so far ameshanipatia kitu kama 300K.
Eh? Hebu fanya hivi, Eh? Hebu acha, hebu leta, hebu
I'm expecting, sikiza, ameshanipatia kitu kama 300K. I'm expecting yeye before the end of this week akuwe amenipatia the other 200K na nitakuwa nishamblock.
Hebu we. Eh? We, hapana,
Sikiza, na nitakuwa nishamblock.
Hapana wewe. Hakuna
Na nitakuwa nishamblock na kila kitu kitaenda poa. Sikiza madam, madam, sikiza tu nikusomee.
Wewe.
Ah, wewe sikiza nikusomee kila kitu.
Hapana. Wacha.
Haya.
Leta hii simu yako kwanza.
Akamwambia huyu msichana kuna vile amekuwa akitusumbua sana.
Leta hii simu yako Nini?
Kuna vile amekuwa akitusumbua sana na hii pesa yake. Si unajua si kama wale wengine vile wanatupatianga pesa mara moja na wanaenda. Unaona?
Eh, hebu sikia vile amekuja kuharibu hapa.
Huyu akamwambia
Nani?
Nitafanya nini?
Eh? Nini?
Nitafanya nini?
Eh? Wewe mwenyewe unataka nilikwambiaje?
Pesa yote yenye nimekupea. Nilikuwa nafikiria naenda majuu.
Nilikwambiaje wewe? Eh? Hebu angalia. Hebu leta simu yangu wewe. Fanya hivi.
Bro.
Hapana, leta simu. Leta simu.
Ngoja.
Leta simu. Leta simu yangu wewe.
Ati before the end of this month, sikiza madam, before the end of this month nitakuwa nimempeleka, nitakuwa nimesha mblock kwa sababu atakuwa ashatumia pesa yake.
Hapana. Leta simu yangu. Wacha na mimi.
Unaona? Kwa sababu atakuwa ashatumia.
Wewe, hebu leta simu yangu wewe.
Ni nini bro?
Leta simu yangu.
Ni nini? Usiongee na wife yako.
Wewe.
Ni nini bwana?
Leta simu yangu wewe.
Nini?
Leta simu yangu.
Ah, ah, sasa Ni nini?
Wewe. Leta simu yangu. Hapana. Wewe, leta simu yangu wewe. Wewe.
Sawa basi. Sawa.
Hakuna mic, Jay, asiende na mic.
Si ongea na bibi yako. Sasa unasema nini?
Eh?
Utanipea pesa yangu.
Hapana. Ah.
Utanipea pesa yangu.
Hapana, acha na yeye.
Hiyo time yote nimekuwa
Mtu acha.
Hii simu iko na Si ongea na bibi yako bro.
Hapana wewe. Wewe. Wewe unakuja kuniweka nini hapa wewe?
Sasa sasa unanipigia nini?
Wachana na yeye. Nipe pesa yangu.
Nini? Eh?
Utanipea pesa yangu.
Eh? Ni unajua pesa yako.
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Utanipea pesa yangu.
Sinakwambia sina mtu mwingine sweetie.
Wacha kuniita, wacha kuniita sweetie.
Sina mtu, sina mtu mwingine ni wewe.
Utanipea pesa yangu.
Eh?
Nakwambia utanipea pesa yangu.
Unakuja kuja kuniharibia hapa.
Mimi
Mimi siwezi enda nyumbani kuuza shamba ndio nikuje nikupatie pesa unipeleke majuu, alafu unakula pesa yangu.
Wewe. Wewe. Pe. Eh. Mimi sijakula. Ah, sweetie, kula.
Utanipatia pesa yangu. Utanipatia. Si wachana na mimi. Nasema utanipatia pesa yangu.
Wewe. Eh?
Utaitoa na utaitoa sahi sahi sahi.
Niko pesa nimekula Sweetie, kusema ukweli. Eh? Eh?
Mimi sio switi wako. Ningekuwa switi yako ungenifanyia kitu yenye unanifanyia sahi.
Eh? Eh?
Unawezaje nidanganye hivyo vyote?
Na unaona vile nimefanya wewe? Eh?
Umefanya nini? Umefanya nini?
Eh?
Nini ndio umefanya kunidanganya unanipeleka majuu?
Eh? Eh?
Unanidanganya hadi naenda nyumbani kuuza shamba ya baba yangu. Ndio nikuje nikupatie pesa niende majuu.
Wewe. Bana, mimi sina pesa. Mimi ni wewe. Mimi niko sawa. Mimi hakuna kitu yako nime nini. Eh?
Mwangu mimi nitafanya nini mama?
Wewe. Wewe, hakuna kitu yako nimekula. Eh? Hakuna kitu yako nimekula.
Mimi nitafanya nini sasa guys?
Eh? Hakuna kitu yako nimekula. Eh?
Nilikupatia pesa ngapi?
Eh?
Sasa umekula pesa yangu ngapi?
Mimi ni nini wewe? Eh?
Unanisukuma nini?
Eh?
Ukula pesa yangu alafu unisukume.
Mimi siwezi kukula pesa. Nikula pesa yako na njia gani wewe? Nikule Mimi.
Nimekuwa nikikupea pesa unaniletea documents.
Eh.
Kumbe nilikuwa na sign documents za uongo.
Eh? Eh? Nini? Mimi.
Nilikuwa na sign documents za uongo za kwenda majuu.
Wewe sijakula, sijakula pesa yako. Eh? Eh? Si vile mimi nakusiti mimi nakupeleka majuu.
Majuu gani?
Mimi nakupeleka.
Hiyo yenye unaongelelea hapo.
Eh, mimi nakupeleka.
Unakula pesa yangu.
Mimi nakupeleka majuu.
Hiyo yenye inaongelelewa kwa simu, mnaongea na yeye mkiulizana nini?
Hapana, mimi
Ati mkule pesa yangu.
Hapana, mimi nakupeleka.
Alafu mniachanishe hivyo.
Hapana.
Pesa yangu hautakula. Yangu hamwezi.
Hapana, mimi niko sawa.
Niachilie pesa yangu hamtakula.
Eh?
Either unipeleke hiyo majuu na sitaki kujua vile utafanya niende hiyo majuu ama urudishe pesa yangu.
Hapana, mimi sijakula. Nani?
Hivyo ndio nimesema.
Mimi nitakupeleka majuu. Eh? Nitakupeleka.
Huyo mwenye mnaongea na yeye ana confirm kama pesa nimekupatia yote.
Eh.
Na nakumbuka hadi nilikuwa nimekupromise.
Next week Na kutumia 45,000 ndio niende hiyo wiki ingine.
Wife.
Alafu nakuja kugundua ati ulikuwa unanidanganya.
Hapana, mimi nitakupeleka. Mimi nimesema nitakupeleka huko. Eh? Nitakupeleka huko. Unasikia sweetie? Eh?
Hizo messages zimesomwa hapo ni za ukweli? Si ni wewe umeziandika?
Mimi?
Eh.
Ah, mimi ndio ni wacha nao wakupeleke.
Utanipia pesa yangu. Kama haunipeleki majuu utanipatia pesa yangu.
Baby, wacha na hii watu.
Watu wa gani?
Wacha na wacha
Hata ni vizuri nimekutana na wao. Juu singejua ulikuwa unanichezea.
Wacha nao. Eh?
Na wachana na wao kwa nini?
Unajua wanatupeleka peleka hivi. Au baby, si unataka tena nikuachia watu?
Unaleta pesa yangu. Si mama na hawa watu. Hawa watu wamefichua ukweli yako. Ndio maana unasema na uniachie hawa watu.
Nikuachie Eh?
Juu wamefichua ukweli yako.
Ah,
Nasema utanipatia pesa yangu. Na unanipatia leo leo, si kesho.
Leo hii?
Eh, Pesa yangu 350,000 unazileta.
Leo hii? Ah, Nitakuachia hii. Nitakuachia hii watu.
Siwache kunishika.
Eh?
Juu utanipatia pesa. Utanipatia pesa yangu.
Mimi?
Hey.
Sweetie, unaweza sema hivyo wewe?
Usiniite sweetie tena.
Eh? Unasema hivi wewe?
Usiniite sweetie. Hiyo jina ulikuwa unaitumia ndio nini?
Eh?
Unidanganya unanipeleka majuu. Na hakuna majuu ulikuwa unanipeleka.
Mimi?
Eh.
Bro, mbona ulikuwa unamdanganya unampeleka majuu na hakuna majuu unampeleka.
Kija. Sweetie, wewe unatakaje kusema kweli? Unataka hii watu?
Unashinda ukimuita sweetie na unamdanganya. Mbona unamdanganya?
Eh?
Unidanganya unanipeleka majuu, unidanganya hauna bibi, kumbe huu bibi ndio mnajipanga na yeye vile mtanikula pesa, alafu mimi mnitupanishe na huko.
Hapana.
Mimi nyumbani kwetu saa hii watu wanafikiria naenda majuu.
Hapana, Wewe ndio na wewe nasikia vile nakuita sweetie. Kwa nini nipeane huko?
Sweetie ya nini? Hiyo sweetie wacha kuniita, usiniite sweetie tena, sitaki kuitwa sweetie.
Kwa nini nipeane huko? Kwa nini nipeane huko?
Nataka kwenda majuu.
Eh.
Sasa saa hii nataka uende ujue vile nitafika majuu. Sitaki kujua vile utanifikisha, lakini utanifikisha.
Unataka nikuachie hii watu?
Uko na option mbili peke yake.
Nataka nikuachie.
Kunipeleka majuu ama kurudisha pesa yangu.
Eh.
Chagua moja. Chagua moja.
Eh?
Hiyo mambo yako ya kufake sijui unakula pesa yangu hautakula. Kama hiyo ndio umezoea kufanya, yangu haukuli.
Eh.
Yangu utanipeleka majuu ama urudishe pesa yangu. Mimi ndio nimesema hivyo.
Mimi nitakuja kukuachia hii watu. Mtu ulikuwa au nikuachie?
Unaniachi
So unashinda ukimwambia unatuachia yeye, kwani si mlikuwa pamoja?
Eh? Eh? Eh?
Wewe si umpatie pesa yake tu mara moja una nini?
Eh?
Mbona unajifanya mkora? Hmm? Mbona unakuwa mkora? Why are you conning her?
Mimi nimekukosea nini? Makosa yangu ni kukupenda.
Mimi nitakuachia hii.
Makosa yangu ni kukupenda.
Eh?
Mimi nikakupenda na moyo wangu wote, nikakuamini, nikifikiria ni ukweli unanipeleka majuu. Nilikuwa natarajia nitasaidia familia yangu.
Lakini usikasirike, usikasirike hivyo sweetie.
Sasa unafikiria mama yangu atakuwa anaenda hospitali na pesa gani?
Eh? No, usikasirike hivyo Unaona usikasirike hivyo sweetie.
So ngoja hata aongee akuongeleshe.
Eh?
Mama yangu ni mgonjwa.
Eh?
Niliuza shamba ya baba yangu ndio niende majuu nilikuwa nasaidia mama yangu pesa ya hospitali. Na sasa unanikona. Unafikiria nitafanya nini? Nikirudi nyumbani nitaambia mama yangu nini? Kwa nini umenifanyia hivi?
Eh?
Bro, nakuongelesha vizuri. Si hata
Mpaka umelia, mpaka umelia sweetie. Eh? Ami sijaona au ndio wanakuja nini hapa? Na mimi Eh.
Sio story na hawa watu. Huyo mtu umeongea naye kwa simu unamwambia mnikon pesa. Mimi nimekosea wapi hadi kufikishia hapa? Mimi nilikupenda tu na moyo wangu wote. Alafu inafika siku nagundua ulikuwa unanidanganya.
Au nionaje? Au eh? Sweetie, ni nini baya? Ni nini?
Acha kuniguza na wacha kuniita sweetie.
Hapana.
Mimi usiniguze, usiniite hizo maswiti zako.
Nini nalia? Usiende, usiende.
Mimi nitafanya nini? Mama yangu nitafanya nini Mungu wangu?
Eh? Eh, usiende, wacha kulia. Wacha kulia. Wacha kulia.
Mimi mama yangu atanisamehea kweli?
Wacha kulia, wacha kulia. Nitakupeleka, wacha kulia, nitakupeleka majuu. Nitakupeleka sweetie. Sweetie, nitakupeleka majuu. Wacha kulia.
Unadanganyana wewe.
Wacha. Eh? Hapana, sweetie, sijakudanganya.
Unamdanganya.
Mambo yote yenye nimepitia ndio nipate pesa.
Hapana, sijakudanganya sweetie.
Okay, nikuulize,
Nitakupeleka majuu.
Wewe acha kushinda ukisema hapo utampeleka majuu, hakuna majuu utampeleka.
Eh?
Wewe sema tu kweli. Ulikuwa unataka kumkula pesa tu. Unaona?
Sweetie, nimekukula pesa kweli? Nimekukula pesa.
Kwani unafikiri ni
Nimekukula pesa kweli? Eh?
Nimekukula pesa kweli?
Sasa nimekupatia 350,000.
Ai, sweetie au unataka hii watu walitoka wapi, sweetie?
Bado nangojea, bado nangojea.
Eh? Eh? Walitoka wapi?
Mimi sijui.
Eh? Eh? Au unataka nini? Eh?
Lakini kwa nini umenidanganya?
Wacha kulia. Nina lia? Wacha kulia. Nina lia? Eh?
Wachana na mimi.
Wacha kulia.
Mimi kitu hata inaniudhi ni eti uko na bibi.
Ni kama
Afadhali
Mimi sweetie, wacha.
wana collaborate.
Mimi sina mwingine, ni wewe sweetie.
Nimeona message hapo anamwandikia anamwambia tutamkula pesa kama venye tunakulanga hao wengine.
Eh? Sina mwingine. Eh? Sina, hapana, sina mwingine.
Kwa hivyo mimi sio wa kwanza.
Sina mwingine, sweetie nakupeleka.
Bro, hii simu iko na mambo mengi. Hebu simu kidogo.
Eh? Ah, wacha mambo ya simu. Si
Mbona unajua
simu, wacha mambo.
Mimi nitafanya nini guy?
Wewe wacha mambo, wacha mambo, wacha na mambo ya wacha na mambo ya simu yangu wewe.
unajua serikali inaona hii mambo. Sio ujinga bwana. Sasa unanipiga.
Wacha na au unataka wacha na mimi, wacha na mambo ya nini?
Wacha vita. Wacha vita. Wewe ndio umekosea na wewe ndio unapigana.
Wacha na nini?
Wewe ndio umekosea bwana bro.
Wacha na mtu wangu wewe.
Wewe ndio umefanya makosa alafu
Acha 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 ujinga bro.
Wacha wewe. Wewe wacha wewe.
unakuja kupiga watu.
Tunakupiga sisi hapa.
Wewe.
Hebu enda bro.
Eh? Wewe.
Hebu enda bwana.
Eh?
Acha. Wewe una nini?
Eh? Eh? Kwa nini unakuja kwa nini?
Na nafanya nini?
Eh?
Nafanya nini?
Eh? Eh, kwa nini unakuja kuniharibia nini?
Unanilisha mrembo hapa hivi. Nini?
Eh?
Nani?
Eh? Unaona sweetie analia wewe?
Ah, bro, ukinipiga tena pia mimi nakupiga.
Eh? Wewe. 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 Wewe.
Mzee, acha ujinga.
Wewe. Wewe. Wewe.
Ni nini?
Eh?
Acha ujinga, unapigiwa hata na bibi yako.
Wachana huyu, hapana.
Wachana na mimi.
Wachana huyu.
Wewe ndio umenidanganya.
Eh?
Wacha kunishikashika.
Eh? Wewe wachana huyu wewe.
Mrembo, huyu mtu ulikuwa unakaa na yeye aje?
Eh?
Mimi nilikuwa namwamini. Nilikuwa nafikiria anasema ukweli hata nipeleka majuu. Nimekuwa niki
Ulikuwa umepanga akupeleke, ulikuwa
Una si wachana na huyu, huyu anakudanganya.
mpaka nilienda kwa mamangu nikamwambia tuuze shamba
Nani anadanganya?
Eh?
kidogo ndio niende.
Nani anadanganya? Kati yangu mimi naenda nadanganyana.
Eh? Eh?
Wewe umechanganyikiwa, unaona hata vile anaongeongea, anajua wewe ushajulikana ukweli yako.
Mimi nimekupea pesa yangu ndio unipeleke majuu.
Unaona? Na unakaa kama wewe ni mzee wa heshima.
Sasa
Sisi nitakupeleka. Sisi nitakupeleka.
unanipeleka aje na umesema kwa message zako unanikula pesa venye mnakulaga wao wengine.
Eh? Nitakupeleka, nitakupeleka mama.
Kwa hivyo sio mimi wa kwanza.
Bana, nitakupeleka.
Sio mimi wa kwanza kukula pesa yangu.
Alafu alafu sijui ikifika tarehe ngapi anakublock. Nimeona kila kitu na nimeziforward.
Mimi hautani
Hapana,
Nimeziforward zote kwa
mimi
unafikiri eh?
simu yangu.
hautani block. Pesa yangu utanipatia. Niachilie. Pesa yangu utanipatia.
Wacha na hawa. Au sisi unataka nikuachie hawa?
Hakuna,
Eh?
sijali kama unaniachia ama hauniachii, lakini pesa yangu utanipatia.
Unataka nikuachie hawa?
Sijali, nataka pesa yangu.
Eh? Eh?
Unaona hapa penye tumefika sasa, nataka pesa yangu.
Eh? Eh? Eh?
Nirudi niende nyumbani nikatibie mama yangu.
Eh? Eh? Eh?
Eh, we, haraka, ungekuwa
Ah, bana, mimi sisi nitakuachia, nitakuachia hawa.
pesa yangu. Pesa yangu.
Eh? Eh?
Pesa yangu.
Nitakuachia hawa.
Pesa yangu.
Eh?
Nataka pesa yangu. Saa hii ungekuwa una transfer, ungekuwa una transfer pesa yangu.
Hapa, nini? Wewe.
Ungekuwa una transfer pesa yangu.
Madam, tu msipigane please. Hakuna haja mpigane.
Mimi nasema sikia, mimi nasema hivi, nitakupeleka huko majuu.
Please, hakuna msipigane.
Eh?
Achana tu na yeye.
Eh?
Mzee, mzee, please.
Eh?
Instead of vita, patie tu pesa yake na aende zake.
Transfer.
Eh.
Transfer pesa yangu. Saa hii, saa hii.
Hapana, mimi nitajua mimi nitajua vile mimi saa hii hapa
Transfer pesa yangu. Transfer pesa yangu.
wewe msee, wacha kutupiganisha na huyu.
Mimi nawapiganisha.
Nini baya wewe?
Kama wewe kama wewe ni wale agent wa uongo, eh?
Nini? Au unataka huyu? Eh?
Wewe mpe pesa yake kwanza.
Eh?
Mimi hautacheza na mimi.
Eh? Wewe, wewe.
Umezoea kucheza na wasichana, si ndio? Nataka pesa yangu.
Wewe.
Pesa yangu utaleta.
Wewe wachana na mimi wewe.
Pesa yangu utaleta.
Eh?
Una transfer pesa yangu.
Achana na yeye.
Eh? Eh?
Achana na yeye. Tutajua venye tutafanya.
We. Pesa yangu.
Eh?
Nitapigia askari, napigia askari.
Wewe.
Mwache tu.
Wewe.
Unajua vizuri. Unaona? Achana na yeye. Napigia askari. Sawa. Mmekaa na yeye for how long? Acha yeye.
Tumekaa mwaka moja. Tumekaa 1 year.
Hebu kuja hapa kidogo tuongee kiasi.
Tumekaa mwaka moja.
Mmekaa mwaka moja na yeye. Sawa. Hebu ita nini? Pigia DCI hapo. Sawa. Pigia DCI tu trace huyu jamaa. Hata acha aende. Ni ukweli kila kitu uko na iko ulikuwa unatuma na simu ama ulikuwa unampatia cash?
Na nilikuwa natuma na namba yenye nilikuwa natuma nayo iko Airtel, si Safaricom.
Kiaje?
So kufuatilia hata ni ngumu, si nilikuwa natuma kwa namba ya Airtel, si Safaricom.
Namba yenye alinipea sio yenye tunaongeaga nayo na yeye. Alinipea namba different. Akaniambia hiyo namba ni ya ofisi. So nikituma nafaa kutuma kwa namba ya ofisi.
Okay. Okay. Sawa sawa, pole. Nilikuwa nataka confirm, nimesikia kuna makelele zinatoka na huko. Ni sawa sawa. So tufanye hivi, instead ya kunini vitu mingi, acha nione vile tutakusaidia, tuone vile ulikuwa alikuwa amekwambia unafaa kwenda lini?
Next week but one.
Aya.
Nilifaa kumtumia 45,000 next week, alafu niende hiyo wiki ingine.
Oh. Wow. Na yeye alikuwa amepanga kwanza mpaka umwongezewe 200 zingine.
Alikuwa amepanga hivyo.
Sio ndo message nimeziona pale, hata nimezi forward kadhaa kwa simu yangu.
Mimi nitafanya nini?
Nafanyanga tu kinini na forward zote. Juu najuanga watu wakianza kureact hivi najuanga vile wanafanyaga. So let's see what we can do. Tuone vile tunaweza kukusaidia. Sawa?
Sawa.
Kwa serious sasa. Sawa?
Sawa.
Ulikuwa na majuu gani?
Alikuwa amesema naenda Qatar.
Qatar. Eh? Okay. So yeye alikuwa kama agent wako?
Mm.
Okay. Unajua ofisi zao mahali ziko?
Eh, najua.
Okay. Sawa sawa. Acha tuone vile tutakusaidia. Sawa?
Sawa.
Sawa. Please, my people, let's see what we can do and we'll update next. Thank you. Be blessed.